Toa pole kwa mama mjane na familia, lakini kwa niaba ya kanisa tuwashukuru sana wenzetu wa jeshi la polisi, vyombo vya usalama wanaoendelea kufuatilia hatua kwa hatua chanzo hasa cha kifo hiki kinachomuondoa Baba Askofu Boniface. Kwa kuwa sisi macho yetu hayaoni, lakini yuko aliyeumba macho, na huyo macho yake yanaona mahali pote, yanachunguza mwema na mwovu. Ni imani yetu kwa jeshi la polisi na serikali yetu itafanyia haraka jambo hili ili hatimaye kama kuna waliohusika kwa namna moja ama nyingine, haki itendeke. Hatutarajii kuwa na taifa lenye watu waovu wenye uwezo wa kumdhuru mtu mwingine. Ni imani yetu kwamba kama watu wa hao wapo walioshughulika na kuondoa uhai wa baba huyu kwa namna moja ama nyingine, Mungu anawajua, na tunaamini vyombo vyetu vya usalama siku zote vimekuwa mkini katika utendaji haki, vitalifanyia jambo hili haki. Mwisho hapa tuwashukuru sana kwa namna ambavyo umeshirikiana nao na hatimaye kuturuhusu kuulaza mwili wa ndugu yetu huyu kwa heshima. Asanteni mliofanya kazi ya kutafuta mwili huu tangu tulipopewa taarifa ya kupotea kwake. Asanteni familia kwa uvumilivu na asanteni kanisa kwa uvumilivu. Turudie tena, wenzetu polisi, tusaidieni. Sisi hatuna mkono wa kufika mbali, lakini nyinyi mmepewa na Mungu. Sisi hatuna macho ya kuona mbali, lakini nyinyi Mungu amewapa. Sisi hatuna mkono wa kumshika mtu mwovu, lakini nyinyi Mungu amewapa mkono huo.
Alizaliwa siku ya Jumanne, Februari tarehe 7 mwaka 1961 katika kijiji cha Kalebezo, wilaya ya Sengerema, mkoani Mwanza. Marehemu Askofu Boniface Kwangu ni mtoto wa kwanza kati ya watoto 12 wa familia ya marehemu Mzee William Kwangu. Ubatizo. Askofu Boniface William Kwangu alizaliwa katika familia ya Kikristo na alibatizwa akiwa mtoto mdogo mwaka huo huo wa kuzaliwa 1961. Elimu. Askofu Boniface Kwangu alisoma shule ya msingi Kalebezo na shule ya msingi Kisekeseke zilizoko wilaya ya Sengerema na kuhitimu masomo ya msingi mwaka 1976. Mwaka 1977 alijiunga na shule ya Lake Sekondari Mwanza na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 1980. Mwaka 1981 alichaguliwa kuendelea na masomo ya kidato cha 5 na 6 na stashahada ama diploma ya ualimu kwa masomo ya fizikia na hesabu katika Chuo Kikuu cha Mkwawa kilichopo mkoani Iringa. Mwaka 1983 alihitimu stashahada ya ualimu. Mwaka 1984 alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Masange, Tabora. Kazi. Mwaka 1985 aliajiriwa na serikali kufundisha masomo ya fizikia na hesabu katika shule ya sekondari ya Mwanza. Mwaka 1966 aliajiriwa katika Diocese ya Victoria Nyanza DVN akiwa afisa miradi msaidizi. Wito.
Askofu Boniface William Kwangu alipata wito wa kumtumikia Mungu mwaka 1987. Mwaka huo huo alijiunga na shule ya Biblia Nyakato ili kupata mafunzo ya uinjilisti kumwandaa katika huduma. Mwaka 1988 hadi mwaka 1990 alisoma stashahada diploma ya theolojia katika chuo cha St. Philip's Theological College, Kongwa, Dodoma. Tarehe 6 Januari mwaka 1991 aliamriwa kuwa shemasi na kufanya kazi katika kanisa kuu la Mtakatifu Nicholas. Tarehe 24 Machi 1991 aliamriwa kwa daraja la kasisi na aliendelea kufanya kazi katika kanisa kuu la Mtakatifu Nicholas. Tarehe 17 Novemba 2007 aliwekwa wakfu na kusimikwa kuwa askofu wa nne wa Dayosisi ya Victoria Nyanza. Mwaka 1992 hadi 1994 Askofu Boniface Kwangu alipata nafasi ya kwenda kuongeza elimu ya kumtumikia Mungu katika chuo kikuu cha Oak Hill University nchini Uingereza, ambako alihitimu shahada degree ya theolojia ama Bachelor of Divinity. Mwaka 2000 hadi 2002 Askofu Boniface Kwangu alipata fursa tena ya kuongeza elimu ya kumtumikia Mungu katika chuo cha Indiana Christian University kilichoko nchini Marekani, ambako alihitimu shahada ya udhamili, yani Masters in Christian Ministry. Ndoa. Askofu Boniface William Kwangu alifunga ndoa na Mary Laban tarehe 27 mwezi wa 8 1994 katika kanisa la Anglikana Butimba. Ndoa hiyo ilifungishwa na marehemu Baba Askofu John Shangali. Katika ndoa yao Mungu aliwapa zawadi ya watoto watatu ambao ni William Tumaini, Winifrida Pendo na Witness Neema. Utumishi. Mwaka 1991 hadi mwaka 1992 alifanya kazi kama shemasi na baadaye kasisi, akilisha na kuchunga kondoo wa Bwana katika kanisa kuu la Mtakatifu Nicholas. Mwaka 1995 hadi mwaka 1998 alifanya kazi ya kufundisha katika chuo cha theolojia Kongwa, Dodoma. Mwaka 1998 hadi mwaka 2000 alifanya kazi kama mkuu wa chuo cha theolojia Kongwa, Dodoma. Mwaka 2003 hadi 2007 alifanya kazi kama kasisi kiongozi katika parishi ya Mwadui iliyoko Shinyanga. Mwaka 2007 hadi mwaka 2017 alikuwa askofu wa askofu wa Dayosisi ya Victoria Nyanza DVN.
Anakumbukwa kuwa mmoja wa maaskofu aliyesomesha watumishi wengi na kuimarisha mahusiano mazuri na shule ya Dayosisi ya Isamilo International. Tarehe 10 Disemba mwaka 2017 alistaafu kazi ya uaskofu Dayosisi ya Victoria Nyanza na kuendelea na wito wake wa kumtumikia Bwana sehemu mbalimbali akihubiri Injili ya Kristo. Umauti. Siku ya tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu wa Bwana 2022, Askofu Boniface William Kwangu aliondoka nyumbani kwake akielekea Sengerema kwenda kuchukua malipo yake ya mwisho ya mauziano ya nyumba. Alipofika Sengerema aligundua kuwa amesahau baadhi ya nyaraka na alirejea Mwanza kukamilisha nyaraka hizo. Baada ya kukamilisha nyaraka hizo, alimwita kijana wa shemeji yake anayeitwa Sebastian Pesha kuchukua gari lake ili alirudishe nyumbani, kwa maana ya kwamba anarudi Sengerema kwa kutumia usafiri mwingine. Hata hivyo, baada ya muda mfupi Sebastian kuondoka, alimpigia simu kuwa asubiri kuendelea kupeleka gari hadi atakapompigia simu, huenda akarudi nyumbani. Sebastiani alisubiri kwa muda mrefu toka saa 12 jioni hadi saa 2 usiku, ndipo aliamua kumpigia simu, lakini simu yake haikupatikana. Nyumbani kwake ilipofika usiku wa saa 6 waliingiwa na wasiwasi, maana si kawaida yake, na ndipo mke wake alianza kufuatilia kwa ndugu bila mafanikio. Siku iliyofuata familia pamoja na ndugu walitoa taarifa kituo cha polisi kwa kupotelewa na ndugu. Polisi walitoa ushirikiano wa kutosha katika kumtafuta ndugu yetu kwa kushirikiana na familia. Hata hivyo, jitihada za kumpata hazikuzaa matunda, kwani tarehe 1 mwezi wa 12 2022 alionekana akielea majini Ziwa Victoria maeneo ya Bukumbi akiwa amekufa. Shukrani. Familia tunatoa shukrani kwa wavuvi na askari wa jeshi la polisi wa maeneo ya Bukumbi ambao walifanya kazi kubwa ya kuokoa mwili wa marehemu kutoka Ziwa Victoria. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Kanisa la Anglikana Tanzania, Baba Askofu Mkuu Maimbo William Ndorwa, Baba Askofu Zefania Ntuza wa Dayosisi ya Victoria Nyanza, maaskofu wote wa Kanisa la Anglikana Tanzania, wachungaji wote, watumishi toka madhehebu mbalimbali, waumini wote na jamii nzima kwa ujumla kwa ushirikiano waliotupatia tangu tulipopatwa na msiba huu mkubwa hadi wakati huu. Familia inatoa shukrani nyingi kwa jeshi la polisi kwa jitihada za kumtafuta marehemu Askofu Boniface William Kwangu na uchunguzi wa tukio hili. Aidha, familia inawashukuru madaktari wa Bukumbi, Misungwi na hospitali ya rufaa ya Bugando kwa uchunguzi na kuhifadhi mwili wa marehemu hadi leo tunapoulaza kwenye nyumba yake ya milele.
Marehemu Askofu Boniface William Kwangu ameacha mjane na watoto watatu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe.